Yes, kama kawaida, kama dawa, karibu sana kwa we ambaye umekuwa ukinifuatilia, lakini pia karibu kwa we ambaye ndio kwanza unakutana na habari zetu kwa wasaa huu. Ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Lakini pia ukiturn on notification utakuwa wa kwanza kuweza kuzipokea, maana kila tu nikipakia na wewe pia unakuwa wa kwanza kuweza kuona notification ya kile ambacho kinaendelea kupitia channel ya kwetu. So ni kusifanya hivyo, lakini pia utakuwa umetisha kinoma noma kama utaweza kualika ndugu jamaa na marafiki waweze kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye soka la Bongo, lakini pia la nje, kwa kuweza kushare kwenye magrupu mbalimbali yawe ya WhatsApp, Facebook, Instagram. Utakuwa unatisha kinoma noma. Kubwa zaidi leo tunatoa pale kwa wanajangwani kunako klabu ya Dar es Young African ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2021-22 kwa kuweza kutoa makombe yale mawili, lakini pia kuweza kutoa ngao ya hisani, mchezo ambao kesho pia wanaenda kuupiga ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam wakiwa na watani zao wa jadi klabu ya Dar es Young Africans. So kupitia ukurasa wa Instagram klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia imeendelea kutoa taarifa ya mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea kunako klabu hiyo, na rasmi wameweza kuachana na mmoja kati ya watu waliokuwa wakiipeperusha bendera ya Yanga kwenye vituo mbalimbali vya habari, lakini pia kwenye kuzungumza na waandishi mbalimbali wa habari kwa kwenye matukio yale rasmi, lakini pia kwenye matukio yote ambayo yamekuwa yakihusisha klabu ya Yanga. Na huyu si mwingine bali nikuletee tu kile ambacho kimeweza kuandikwa kupitia ukurasa huo wa Instagram wa klabu ya Yanga. Wameweza kuandika taarifa kwa umma. Nirudie tena, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya wa klabu ndugu Hassan Maulidi Bumbuli kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka mitatu. Ndugu Bumbuli amemaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Yanga, hivyo uongozi unamshukuru sana kwa kazi yake nzuri na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha ya kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2022. Wakamaliza na hashtag timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndio taarifa ambayo ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga utaweza kukutana nayo ya kuweza kuachana rasmi na mtu mzima Hassan Bumbuli. Hassan Bumbuli amekuwa katika klabu ya Yanga kwa miaka mitatu kama walivyoeleza hapo, na amekuwa akihudumu kama afisa habari na mawasiliano. Taarifa zote za klabu ya Yanga zimekuwa zikitolewa kupitia kwake, na sasa rasmi nikwambie tu kiti kiko wazi, na kama nilivyokuambia hapo jana, yule CEO wa klabu ya Yanga aliweza kutangaza kwamba kwa mwenye vigezo na ambaye anaweza kuona kwamba anaweza kuvivaa viatu vya Bumbuli, basi aweze kutoa taarifa au aweze kutuma maombi, bali wao pia wataangalia na watachakata wajue ni kwa namna gani ambavyo anaweza kahudumu kwenye klabu hiyo na kuendeleza gurudumu ambayo ni la kimichezo katika upande wa habari na mawasiliano. Bwana, mimi nimeona nikusogezee hiyo ambayo nimeweza kukutana nayo kupitia Instagram account ya Dar es Young African. Nikusihi tu kwamba usiache kuendelea kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uzidi kutisha kinoma noma na kuendelea kupokea zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani. Share na wana, share na wadau mbalimbali wa soka waendelee kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo, ili nao pia wawe wanasanuka na kupokea matukio yote makubwa ambayo yanatoka kwenye klabu ya Simba, iwe Yanga, iwe Azam, lakini pia kwenye soka na burudani kwa ujumla. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. I go by the name official PMTZ.